Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Ya, nafikiri nitaanza na Diarra, lakini pia Juma Shabani upande wa pili
Ambaye huu tunaona tu yuko 50-50.
ya yupo kwenye mashaka, lakini anyway, upande wa pili anaweza kucheza Dickson Job kwa maana ya kutokuwepo kwa Juma Shabani, lakini pia 4 na 5 Bakari Nondo pamoja na Baka, lakini kushoto Lomalisa, kwenye eneo la kiungo Mudathir Yahya pamoja na Khalid Aucho na pia upande wa kulia yule Mkongomani Moloko, lakini pia nambari 10 Aziz Ki, na upande wa kushoto naamini namweka Musonda, lakini mbele Fiston Mayele.
Jose Moloko. Fisto Kalala Mayele. Hiyo ndio squad ambayo utaanza nayo wewe kumdhibiti Marumo kwenda kulipa kisasi.
Yeah. Yeah, kwa sababu Mudathiri ana ofa sana namna ambavyo ya kupora mipira. Ni moja kati ya wachezaji ambaye anacheza kwa usahihi sana sana katika eneo la kiungo.
Muda tunaungana na Paul Mkae mkali wa dimba katika Sports Arena asubuhi hii. Hans Rafael Mombeki, kwako utaingiaje ingiaje?
Yeah.
Na ushaona kabisa kwamba hawa jamaa ni timu fulani hivi ambayo sio ya kuchukuliwa poa. Ukiingia uwanjani na matokeo yao ya kwenye ligi unaweza ukaingia mkenge alafu ukaja ukajuta baadaye, maana majuto huwa ni mjukuu.
Yeah. Kwanza nitaingia na kikosi ambacho kitakuwa ni cha kushambulia zaidi kwa sababu najua Yanga watakuwa wako nyumbani, wanahitaji kupata magoli, pia wanahitaji kujilinda wakati huo. Kwa hiyo nitajaribu kutengeneza kikosi ambacho kina balance kwenye kushambulia na kujilinda. Kwa bahati mbaya sana nitamisi Juma Shabani ambaye ingekuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye mchezo wa leo. Diarra ataanza golini, nitakuwa na Mwamnyeto, Yannick Bangala kama masenta baki wawili. Jobu nitamtumia kama fullback wa kulia. Upande wa kushoto namtaka Lomalisa kwa sababu ya energy yake ya kupanda na kushuka. And then katikati nitakuwa na Khalid Aucho, Mudathir Yahya Abbas na Stephane Aziz Ki. Upande wa kushoto nataka nianze na Musonda, then Fiston Kalala Mayele atamaliza pale mbele. Upande wa kulia Ducapel Moloko, sina namna, itabidi aanze
Ducapel
Moloko, itabidi aanze. Sina, nimejaribu kufikiria ni mchezaji gani mwingine lakini sipati, so itabidi aanze. Kwa ndo kikosi changu hicho. Kama Marumo isingekuwa ni timu ya counter attack ningeanza na Sure Boy badala ya Muda kutokana na unyumbulifu wa Sure Boy, lakini nakuja kugundua kwamba Marumo ni timu ya counter attack. Kwa hiyo nitahitaji Mudathir Yahya Abbas kwa ajili ya kufanya zile interception na kufanya tactical foul pale ambapo tumepoteza mpira, wapinzani wanatupiga counter attack. Mudathir Yahya Abbas huwa ni mbwa mwitu, ana uwezo wa kupress na kuharibu mipango ya timu pinzani kwa haraka sana. Kwa nadhani nitaanza na Muda badala ya Sure Boy.
Okay.
Yeah.
Bana, tusubiri tuangalie. Paul Mkae, una la kusema hapa?
Mimi nina kusema, alikuwa namsikiliza rais wa takwimu Anwar Binde. Bila shaka inaonekana hawa jamaa wanajua kufunga, lakini pia kwenye kuzuia hawako vizuri sana.
Yeah.
Yeah, hawako vizuri sana kwenye kuzuia, hawako vizuri sana, lakini bila shaka natumai kwenye target wako vema sana.
Yeah, pia.
Wako vizuri sana mashuti yao kulenga lango, manake kitakwimu naona katika michezo yote ambayo amecheza ukiweka kwenye uzani na Yanga, wao wamepiga shot on target nyingi tofauti na Young Africans. Lakini kuna kitu ambacho jana nimekizungumza Winga na leo naendelea kukirudia tena.
Yeah.
Kwenye dimba la Mkapa Hata timu iwe bora kiasi gani, japokuwa Nabi jana amezungumza kwamba wakati mwingine mashabiki wanakuja uwanjani wanahitaji idadi kubwa ya mabao.
Idadi kubwa ya magoli.
Mimi naungana na hao mashabiki, lazima kwenye dimba la Mkapa mtu anywe za kutosha kwa namna yoyote. Yani wakati mwingine kuna ile dhana ya kuchambua kwamba lazima ufate protocol. Mimi kuna wakati mwingine hizo protocol natoka kwenye protocol.
Unakuja kwenye nini?
Lazima utengeneze mentality. Wakati mwingine sisi tukiwa hapa hewani unapozungumza kwamba lazima magoli mengi yapatikane, Mayele ni mshambuliaji anasikia. Ukishazungumza hivyo, wao kama wachezaji wataichukua. Kitakachotokea uwanjani hivyo ni vitu vingine.
Yes.
Lakini ukipata mabao angalau mawili kwenda matatu, kidogo unakuwa na hali fulani ya kujitutumua. Mimi bado siamini kwenye bao moja.
Huamini?
Mimi siamini.
Kwa mara nyingi sana yeye huwa anakwenda mbele zaidi, anakwenda kuungana na washambuliaji. And then mbele ya wale masenta baki watatu utakuta kuna namba 6 wawili pale wamesimama wanawalinda wale watatu. And then namba 10 mawinga wote wawili na yule fullback wa kushoto ambaye amepanda wanakwenda kuungana, wanakuwa watu watano. Kwa hiyo utakuta wanashambulia wakiwa watatu, wawili, watano mbele. Wanakuwa na idadi kubwa sana ya watu kwenye zoni ya mpinzani. Na ndio maana unasikia takwimu za Anuari zinaelezea wazi kwamba Marumo ni timu ambayo imefunga magoli mengi sana kwenye haya mashindano. Sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu wanakuwa na approach sahihi ya kuweza kumuumiza mpinzani kwenye zoni yake. Lakini pamoja na hiyo approach kwamba walikuwa wanashambulia sana, pia na wao walikuwa wanaruhusu magoli mengi sana, na ndio maana wamekuwa na struggle kwenye ligi yao. Wamekuwa wanashambulia zaidi, lakini wanasahau kurudi kwenye shape yao pale ambapo wanapoteza mpira. Kwa hiyo kama mpinzani yuko vizuri sana kwenye build up, kwenye kujenga mashambulizi kwa haraka, ana uwezo wa kuwaumiza. Mfano, tazama mechi yao ya juzi ambao wamecheza na Mamelodi Sundowns, wamepoteza magoli 2-0. Walikuwa wanatumia approach hiyo hiyo ya kushambulia zaidi, lakini kwenye transition Mamelodi walivyokuwa wanaiba mpira walikuwa wanapiga counter attack, na unaweza ukatazama magoli yote mawili yamepatikana kwa njia hiyo. Kwa hiyo kama ni approach ya kushambulia, I think Yanga watataka kuwaona Marumo ambao wanaingia zaidi wakiwa wanashambulia, kwa sababu Yanga watajua nafasi ya wao kushambulia pia itakuwa inapatikana. Kina Mayele watakuwa wanapata nafasi ya kukimbia kwa sababu Marumo watakuwa wanafunguka. Lakini pia Marumo wako na approach ya pili, na hii approach imeonekana wameanza kuitumia zaidi kwenye knockout stage na zile mechi za mwisho kwenye hatua ya makundi. Walipokuwa wanakutana na wapinzani wagumu zaidi, Marumo walikuwa wanaamua kukaa nyuma kufunga basi, kwa sababu washajiona kwenye transition sio wazuri sana. Kwa hiyo walikuwa wanafunga basi, utakuta wako wanne, watano, mmoja, na watakuwa wanakusubiri kwenye counter attack. Watatia pressure ukifika kwenye zone yao, wakiiba mpira watapiga, tunasema soccer punch, watakupiga counter attack. Na nadhani hata Nabi atakuwa amejiandaa katika hilo, kwa sababu umesikia anazungumza jinsi ambavyo wanatakiwa kushambulia kwa utulivu, lakini pia kwa uangalifu zaidi, kwa sababu unaweza ukamshambulia mpinzani akakupiga counter attack. Nadhani Nabi atakuwa amejipanga kwenye lile jambo, na nadhani ni Marumo ambao wanaweza kuja kucheza kwenye hiyo style leo, kwa sababu wanajua ubora wa Yanga jinsi ulivyo. Na nikitazama mchezo wao wa mwisho, wamepumzisha wachezaji wao 6 wa kikosi cha kwanza. Yule fullback ambaye mara nyingi sana huwa anapenda kupanda zaidi, Maboja, alipumzika kwenye huu mchezo. Umeona eh? Siboka pia naye alipumzika.
Alipumzishwa.
Leticia Kwepeng winga wao wa kushoto pia naye alipumzika. Umeona eh? Kwa hiyo unaweza ukatazama ni wachezaji wao muhimu sana wote wa pembeni ambao wamekuwa wanatumika sana kwenye counter attack. Jamaa aliamua kuwapumzisha. Means alikuwa anahitaji wawe na energy katika mchezo wa leo. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa kuwa makini sana pale ambapo watakuwa wanapoteza mpira, kwa sababu mpinzani atakuwa yuko vizuri sana kwenye kuwa counter na kuweza kutumia mianya ambayo inakuwa imebaki nyuma. Lakini wote tunajua quality ya Yanga jinsi ambavyo imekuwa, wanatengeneza mashambulizi kwa utulivu, wako na viungo ambao wana utulivu mkubwa sana na vision ya hali ya juu. Mzungumzia mtu kama Khalid Aucho, yani Kibangala ni moja kati ya midfielder bora sana. Aziz Ki atakuwa ni muhimu sana kwenye mchezo wa leo kutokana na creativity yake uwanjani. Ishu kubwa ambayo inahitajika, wale wachezaji ambao watakuwa wameanza wa pembeni, sijajua kama atakuwa ni Morocco, Sijajua kama atakuwa ni Kisinda, wanatakiwa kuwa wanafanya movement mara kwa mara nyuma ya mstari wa mabeki wa Marumo, kwa sababu nafasi zinaweza zikawa ni chache zaidi. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa wanafanya movement ile mipira ya Aziz Ki atakapokuwa anajaribu kuichopa au kupiga penetration, basi wawe kwenye maeneo zaidi kuweza kutumia hizo nafasi na kuweza kufunga magoli.
Okay, Mwakisu.
Naam.
Soda ya Bemba kuna hatari ya kukosa mchezo huu, eh?
Ya, kwa sababu kocha anasema ana mafua, sasa itategemea na hali yake.
Ukisikiliza atakavyokuwa ameamka leo.
Yes, lakini Kibwana Shomari amekuwa akicheza vizuri, cheza kushoto, kulia, anakaba vizuri. Sasa itategemea na approach ya Mwalimu Nabi kwamba labda anahitaji sana pia mashambulizi kwa 100% kwa sababu ukimtazama Kibwana mara nyingi sana anakuofa namna ya kuzuia, lakini ubunifu wake wakati wa kushambulia kidogo umekuwa na tatizo kwamba ameshindwa kutengeneza nafasi za kutosha kutokana na namna ambavyo yeye anavyocheza. Lakini kwa jinsi ambavyo mechi ya leo ilivyo, inahitaji pia hata mtu kama Kibwana Shomari, kwa sababu unahitaji pia kujilinda kwa usahihi, kuwa na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kujibu mapigo pale ambapo Marumo watapokuwa wanashambulia na kutoa nafasi kwa viungo na mawinga wa pembeni kujumuika zaidi katika kutengeneza mashambulizi. Kwa hiyo itategemeana na jinsi ambavyo Mwalimu Nabi atavyofikiria kuelekea katika hii mechi, lakini Soudaya Bemba ni moja kati ya wachezaji muhimu sana wa Yanga. Kama atapatikana itakuwa ni faida kwa Yanga.
Kama atapatikana itakuwa ni faida kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Nakupa viatu vya Profesa Nasruddin Nabi. Kwa kumtazama kwa jicho la tatu opponent wako, na ukichukua sura yake ya kimataifa, achana na kule nyumbani, unaanza na nani na utupe squad yako ambayo utaanza nayo kwa upande wa Young Africans,
Nafikiri nitaanza na Diarra, lakini pia Juma Shabani upande wa pili.
ambayo huyu tunaona tu yuko 50-50.
Ya, yupo kwenye mashaka, lakini anyway, upande wa pili anaweza kucheza Dickson Job kwa maana ya kutokuwepo kwa Juma Shabani, lakini pia 4 na 5 Bakari Nondo pamoja na Baka, lakini kushoto Lomalisa. Kwenye eneo la kiungo Mudathiri Yahya pamoja na Khalid Aucho, na pia upande wa kulia yule Mkongomani Moloko, lakini pia nambari 10 Aziz Ki, na upande wa kushoto naamini namweka Musonda, lakini mbele Fiston Mayele.
Jesus Moloko, Fisto Kalala Mayele. Hiyo ndio squad ambayo utaanza nayo wewe kumdhibiti Marumo kwenda kulipa kisasi.
Kwa sababu Mudathiri ana ofa sana namna ambavyo ya kupora mipira. Ni moja kati ya wachezaji ambaye anacheza kwa usahihi sana sana katika eneo la kiungo.
Muda tunaungana na Paul Mkae mkali wa Dimba katika Sports Arena asubuhi hii. Hans Rafael Mombeki, kwako utaingiaje ingiaje?
Yeah.
Na ushaona kabisa kwamba hawa jamaa ni timu fulani hivi ambayo sio ya kuchukuliwa poa. Ukiingia uwanjani na matokeo yao ya kwenye ligi unaweza ukaingia mkenge alafu ukaja ukajuta baadaye, maana majuto huwa ni mjukuu.